Kuchukua kisu hicho. Tumie nguvu shoga. Lazima nikuue. Lazima nikuue. Lazima nikuue leo. Siwezi kuvumilia.
Kabisa huyo. Huyo ni mtoto kabisa.
Siwezi kuvumilia mume wangu kila siku ananirudia asubuhi kwa ajili yako.
Kabisa huyo.
Lakini shangazi, mimi moyo wangu unavuja damu. Ninapitia mazito sana kwa mume wangu. Sijajua ni kwa nini mtoto wenu ananifanyia haya anaonifanyia. Nimejitahidi kuwa mke. Nimejitahidi kumfanya yeye kuwa mume wangu. Nikampa haki zote kama mume. Lakini matendo ambayo ananifanyia, nachoka. Nashindwa kuvumilia. Sijui nifanyeje. Mume wangu anafikia hatua analala nje. Ananirudia asubuhi. Lakini mimi sijali, namvumilia. Jana amekuja na mboga mbili. Mimi kaniachia mchicha. Samaki sijui kapeleka wapi. Nikiongea kidogo ananitolea maneno ya kashfa. Naumia sana shangazi, naumia.
Pole sana shangazi yangu. Wanaume wote ndivyo walivyo. Unaweza ukasema mimi nitoke niende sehemu nyingine, hali ni ile ile. Ukiangalia mlipotoka, mmetoka kwenye maisha magumu sana shangazi. Nachokuomba shangazi yangu, vumilia. Maisha ulikuwa naye magumu, sasa hivi ushakuwa upo juu shangazi yangu. Hayo mavila yote anayekufanyia, wanaume wote ndivyo walivyo, hawabadiliki. Wewe shangazi unaweza ukasema mimi nabadilika, lakini mwanaume hatobadilika kamwe. Kila siku tabia zao ni hizo hizo. Kwa hiyo kama utakula mchicha shangazi yangu, utakula kisamvu, vumilia, watoto watateseka.
Shangazi, sijui utafanya nini akuelewe. Yule sasa hivi kashakuwa sikio la kufa. Nimejaribu hadi kumuombea na amka hadi saa 9 za usiku na sali. Mungu ajibu hata maombi yangu. Sijui nimemkosea nini Mungu. Naipenda sana ndoa yangu. Naipenda sana ndoa yangu, lakini naona nafikia mwisho, nitachoka.
Vumilia shangazi yangu, maisha ndivyo alivyo shangazi. Wanaume wote wapo hivyo hivyo. Hata mimi usinione hapa shangazi yako mpaka leo miaka hii nazeeka na mjomba wako. Maisha yanayopitia ni hayo hayo, ila kwa sababu sisi wakubwa tunavumilia tu, lakini ni mambo ni yale yale.
Sawa, nakuelewa. Najua wewe ni mtoto wako. Sijui utaongea naye vipi ili akuelewe, kwa sababu mimi hanielewi kabisa.
Mimi nitamuita na nitamkanya. Mimi ndo babake niliyobaki, lazima nisikilize. Hataki asitaki, lazima kusikiliza. Afu mimi mwanangu nakupenda sana. Leo yeye aje achukue mwanamke mwingine amlete mle ndani, sitokubali kwa kitendo. Nitapambana kwa ajili yako kama mwanangu.
Wifi pole, maisha ndo yalivyo.
Asante.
Mume wangu, za asubuhi mume wangu.
Salama. Umeamkaje?
Salama, mbona umetoka ndani umevaa viatu unaondoka hata hujasalimia vipi?
Mke wangu, samahani kwa hilo, lakini ni mawazo tu. Maisha tu yamenifanya bwana nikapita bila salamu.
Sawa mawazo, lakini sio sawa. Umetoka ndani umevaa viatu vyako, mimi niko pale naosha vyombo, mdogo wako anafagia, yaani hata hujasema chochote. Yaani hata tuseme labda uniachie chochote hata kwa ajili ya asubuhi hii, hujafanya hivyo, lakini unaondoka.
Najua hilo. Mke wangu anajua vizuri. Kama na pesa zipita bila kuwapatia chochote kitu. Ukiona hivyo wewe sijui mume wako leo sina pesa. Hapa na mke ngoja niende kijiweni kwa kina Bakari pale. Mimi naweza nikapiganisha nikapata. Nitawaletea hata viazi mkakula. Jua jibu wangu mke wangu, samahani.
Shamira, marabu jambo. Mama nimemkuta ndani.
Huo mlango vipi mwenzangu kama tunagombana nao?
Mama Shamimu, mimi nakuheshimu sana. Tafadhali usinichanganye. Kazini panichanganye, wewe unichanganye. Wewe ni mke wangu, nimekuoa, inabidi uniheshimu na utii amri zangu.
Kwani shida nini? Mbona naona unaanza tu mahubiri? Kwani siku hizi umekuwa pasta ndugu yetu? Kunipigia kelele umefika hata hujui watu tunaendeleaje? Huulizi hata tumelalaje, tumeamkaje, unaanza kunipigia kelele. Ehe, shida nini?
Kilichokufanya utoe hizo ngwalangwala zako uende nyumbani kwetu kwa wazazi uambie taarifa zangu kwamba mimi nakusaliti. Mimi ni lini nimekusaliti wewe mwanamke?
Unataka nifanyeje? Unataka niende nikashtaki wapi kama sio kwenu? Kwenu ndio sehemu sahihi ya mimi kukushtaki wewe. Unataka nifanyeje?
Sasa naona unanivunjia heshima. Sasa leo nataka nikuonyesha kwamba mwanaume yuko namna gani.
Wewe niguse wewe tena unikome. Wewe tena usiniguse, nakwambia achana na mimi. Niache nakwambia.
Ndoa ni ya mwanamke. Ndoa ni ya mwanamke. Wewe unapaswa kuilinda ndoa yako. Umenielewa? Kitendo cha kutoka hapa kwenda kwa wazazi wangu kunaongelea vibaya, hilo umenikosea sana.
Wewe unataka mimi nikashtaki wapi? Unaenda huko wanawake zako, unalala mpaka asubuhi, unarejea hapa asubuhi. Unapeleka huko samaki, unaniachia mchicha wa mtoto wangu. Kwa nini lakini hauna aibu wewe mwanaume? Unataka nikashtaki wapi kama sio kwenu?
Hicho kitu unachokiongea una uhakika nacho? Achana na wivu.
Wewe unajidhalilisha. Unajidhalilisha mwenyewe sio wanaume.
Sasa
Wanaume. Wanaume uko hivyo.
Shamimu,
Naomba niache. Naomba usimtie mtoto wangu katika pressure kabisa, unamharibu kisaikolojia mtoto wangu. Sitaki maana wewe unajua.
Shamira, nenda kalala.
Wewe mwache mtoto wangu pale pale, nenda ni wapi?
Tena wewe badilika.
Hem, niache huko nione. Hiyo mwanaume gani hujui kuhudumia, unajua kupiga piga tu wanawake. Kila siku mimi nashindia hapa mchicha, wengine unaenda kulala nao huko na hapa samaki na manyama. Lione kwanza. Mwanangu.
Wakuze.
Oh.
Yangu mimi maisha yamekuwa magumu sana kwa upande wangu. Kwa
Ah. Hapa sijui nawaza niwe danga.
ya halali kupata hela, naona nitazeeka.
Uongo. Sasa hapa
Sasa hivi nina miaka 25.
sasa huenda ukosane na serikali au ukosane na Mungu.
Kazi ya halali na nitazeeka. Huwezi amini kaka, leo nimeamka nyumbani hata shilingi 100 nyumbani hakuna. Mke wangu ananiangalia, baba vipi hela matumizi? Nikamwambia mama, acha niende kijiweni kunywa kazi. Nimekaa kijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna mizigo ya kuja kushusha wala gari ya kuosha. Nimeanza kwa rafiki yangu tu hapa, wewe bora nipe hata mawazo hii basi tupige.
Mimi ndugu yangu mwenyewe hata yani shauri shi. Ni kushauri tu kama za kujinyonga basi. Sasa au tukimbilie Kongo.
Zile watu ni Kongo fake.
Tukimbilie Kongo, Kongo nchi.
Ah, okay, sikuelewa. Kongo ndugu yangu.
Au tucheze ile michezo tunakuta kama ile ya dhahabu, tunamdanganya mtu amekosa nauli.
Dhahabu fake.
Hapa ni ubaya ubaya tu. Dawa ya kulevya, ndovu.
Sasa sometimes huwa unaongeaga point, lakini muda mwingine unaongeaga kama matani. Sasa ndugu yangu madawa kulevya wewe na wewe. Ndovu wewe. Sisi serikali tutaifia sel.
Ndio hayo sasa, ndio hayo. Fanyaje? Tunatulazimu tufanye hivyo. Lakini mbona kuna watu ambao wamefanya wakatoboa?
Hivi nyumbani hawajapika chochote kitu kule. Maana njaa inaniuma sana.
Ya, watakuwa wamepiga.
Sawa.
Miogo.
Shoga yangu, mimi siwezi kukubali. Hivi jamani, umefanyaje mpaka kumtuliza mwanaume wako? Unajua mimi nachoka. Yaani kila nikifikiria shoga yangu, wewe uliwezaje? Kwa sababu kama unavyoniona, mimi mtoto wangu bado mdogo huyo hapo. Nikisema niondoke kwenye hii ndoa, naenda wapi? Nampeleka wapi huyo mtoto? Si nitateseka? Mambo ya kuwa single mother sasa hivi siyataki. Nakumbuka ulitesekaga sana na mume wako. Lakini sasa hivi namuona ametulia, saa 12 upo nyumbani. Kwani ulifanyaje ndugu yangu? Hebu nipe na mimi hiyo siri.
Kwanza shoga yangu pole kwa mitihani ambayo uliopitia. Mimi mwenzangu kwa sasa yani alhamdulillah, yani namshukuru Mwenyezi Mungu. Mume wangu mwenzangu sasa hivi ameshatulia. Ila nakushangaa shoga yangu kupeleka mara kwa mama mkwe, mara si kwa nani, na unaona sumbua tu nafsi yako. Na mtaalamu kutoka Mbagala, huyo mtaalamu shoga yangu kiboko. Hakwepeshi. Siku zake ni hizi mbili. Ukipata wiki ambao unamkosi.
Sasa mtaalamu, mimi nitawezaje? Ujue mimi sijalelewa huko, yani sijalelewa kwenye mambo ya mauchawi, yani ndo nachoshindwa.
Sasa mbona umekuwa hivyo? Mbona umekuwa mshamba mshamba wewe? Kwani unauza kwenye mambo ya utaalamu kwani ni nani hapa? Ha? Unaenda kuja kwa sababu ya shida. Kama una shida ndugu zako nyumbani, si umenielewa ndugu wangu? Kwa kama unahitaji niambie tu nikupeleke.
Mwenzangu, naachaje kutaka mwanaume kama hivi ananisumbua? Leo usiku hajarudi nyumbani mpaka sasa hivi unavyoona hajarudi. Mchele robo huu ndo nachambua nile na mtoto wangu, hata hela ya kula tu kuacha ni mtihani. Kwa nini sitake? Shoga yangu nipeleke. Nipeleke ninusuru ndoa yangu, nimechoka kulialia kila siku.
Sasa hapa shoga yangu kuna tiba hizi, utachagua moja ambayo inakufaa. Tiba ya kwanza shoga yangu, akimtengeneza huyo mwanamume, akitoka nje shoga yangu jongua pandi mtungi.
Eh?
Kitu vaa. Akija kwako shoga yangu kidedea unapeta tu.
Ehe.
Ya pili shoga yangu kimtandio. Unapewa kimtandio shoga yangu unanuia vile unavyotaka wewe. Sasa ule mtandio ukiwa unanuia hivi, basi ghafla tu unayeyuka mikononi mwako.
Mama yangu uchawi upo.
Si unanielewa? Unapeperuka. Kwa hiyo unapopeperuka, yani unapanda unapomkamata ndio huyo ndio atakuwa mhalifu wako. Kwa hiyo sasa wewe unachotaka ukitoka huko unapotoka, ukifika pale mtaani kwako, utakayemkuta nacho ndio mke mwenzio anayekuchiti.
Shoga yangu, nikwambie tu ukweli. Sitaki tiba nyingine yoyote, nataka ya kimtandio. Nataka mbaya wangu anayenifanya mimi niteseke kwenye ndoa yangu. Nataka nimjue huyo kidudu mtu alomshikilia mume wangu mpaka mimi amenisahau kabisa, amesahau tunda langu kwamba zamani alikuwa analisifia ni tamu, sasa hivi utamu umeisha. Sikubali. Nataka kimtandio.
Shoga yangu hiyo sio tiba nzuri kiupande wako. Maana unaweza ukataka kimtandio ukaja hapo yaani ukakuta dada yako ulozaliwa naye ndo amekuta nacho kimtandao, unasemaje kwa hapo?
Nitajua hapo hapo. Yaani hapo hapo kisukari kitakapopanda ndio nitajua nini nitafanya.
Lakini nataka ya kimtandio. Sitaki tena shogangu nipeke sasa hivi. Shamira, njoo peleka mchele ndani mwanangu. Yaani nasemaje? Unaondoka sasa hivi. Mimi hapa nikasubiri.
Sawa, twende. Shoga yangu.
Hapana.
Sasa umekosa. Hata sijakata. Sio hapa kabisa umekanyaga. Tena. Shoga yangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Wewe tena. Haya niambie.
Kila siku baba akirudi anampiga mama. Na wenyewe baba anataka kumpiga mama. Mama rafiki yake kaja, kamwambia sijui tukaenda kwa mtaalamu, sijui ndo mtaalamu. Kuna dawa sijui inaitwa jogoo, sijui apande mlima, kuna nyingine inaitwa kimtandio. Iko kimtandio ukipewa, ukishika ukikinuia, ukimaliza kukinuia inapotea. Kishapotea unamkuta nacho adui wako.
Yamekuwa hayo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kwa kimtandio ukakichukua ukakinuia, unamjua adui yako.
Ndio.
Sasa ifanye hivi, uko kimtandio, baadaye mama akirudi rudi akilete.
Huyo mimi naogopa.
Naogopa nini? Sisi tuna maadui wengi.
Ndio mnalijua hilo.
Sasa ni mwenyewe ninavyohisi, huyu wifi yangu anamchiti kakaangu, tena anatoka asubuhi apiki, ananiacha mimi na njaa toka asubuhi, mimi sijala. Nahisi huko anakwenda ndiko anapomchiti kakaangu. Sasa leta iko kimtandio tujue kama anamsaliti au la.
Ila usimsemee kwa mama.
Sasa mimi kusemeni, mimi si ndo nimekutuma, naweza nikakusemea? Wewe kalete kimtandio.
Za huku kwenye haya madubwana una mapori mimaji.
Wewe vipi?
Ah,
Yaani na maana utaki msaada au?
nataka lakini nimechoka, tumetembea sana.
Shogangu, kama unamtaka mume wako changamka, sio na kwa mzembe mzembe kama hivyo unavyofanya wewe bwana, usinichoshe mimi saa hizi. Ah, kama utaki niambie basi turudi hapa hapa.
Hapana, twende tu, lakini nimechoka, lazima nikwambie ndugu yangu.
Kaza.
Ah, huyu mganga wako kajua kujificha shogangu, ila waganga wa hivi ndio wanakuwaga wanaweza kweli yani.
Ni kweli kabisa. Yaani hapa mimi nakuhakikisha kabisa. Ni dakika hizi mbili. Yaani kila kitu ushamaliza. Ila tu kwa na sio na kwa papa papa kibao.
Yanaone. Yaani panaonekana tu kwa mwendo huu tuliotembea na huko alikojificha, huyu kweli ni mganga. Maana waganga wa siku hizi wako mjini wanavaa nani, wanavaa kisharobalo.
Ila mpaka kwa hapa tupofikia hapa sio mbali sana udugu wangu wewe twende.
Tumekaribia eh?
Kabisa hata sio mbali sana mpaka tupofikia hapa.
Afadhali na nimechoka.
Sana. Ndio huyu mganga mwenyewe. Sana shoga yangu, twende. Wasiwasi. Ndio huyo. Twende, tukushike mkono.
Shoga yangu twende.
Moja apeleke mwenzako
Hebu twende bwana, hebu acha uoga.
Na haya mafuriko hatutozama
kwanza mwenene kautaka tena mwenyenye mwenzako amekuja tena, muache apeleke moto kautaka ukubwa ukubwa kausaka upewa ukubwa, analilia nini sasa?
Ah, twende. Twende bwana, mbona unaogopa?
Mtoto kautaka, weka tena, mtoto kautaka.
Piga magoti. Acha uoga na wewe.
Niwasaidie nini?
Mganga, nimemleta yule rafiki yangu. Ana shida kama ile ambayo umenisaidia mimi kipindi kile.
Binti, hapa ndo umefika kwa mganga kimoja.
Be.
Nafanya mambo yangu kwa dakika moja na kwa sekunde moja. Napukutisha mtu kwa ufyuzi wa dakika moja. Sema nimepona.
Nimepona.
Ongea vizuri.
Nimepona.
Sujudu. Binti sujudu. Sasa basi, dawa zangu zipo za aina hizi.
Ndio.
Ngololusenye, sema ngololusenye.
Ngururusenya.
Maana yake huyo ni kuku, yani jogoo pandi mtungi. Alafu na huu hapo dawa nyingine ya kimtandio. Hiyo inaitwa saka tu saka. Unamtafuta mbaya wako. Sema namtafuta mbaya wangu.
Namtafuta mbaya wangu.
Wakulu, wakulu, mabinti wasikilize, wakuja. Wakuja na mashida yao, nenda kuwatibia, nenda kawasaidie. Wakuja na kitambaa hiki, nikawatibie, wasikilize shida zao. Msiogope, hii ni ngome imara. Mimi ndo mganga kimoja, na kutibu kwa dakika moja, napoteza malazi kwa sekunde moja. Binti, umekiona hiki kitambaa? Hichi kitambaa kipo cha pekee. Hichi kitambaa kina madoadoa, na haya madoadoa utamkuta nacho, huyu ndo mbaya wako. Huyo mwenzako kaudaka tena, muacha ukalie, maana kautaka sana, na siku nyingi sana kautaka upelepele, na kipele chake kimemfanya utake pere. Umeona madoa?
Ndio.
Umeona haya madoa? Mizimu, mizimu, nimekuleta chenu kitambaa, namuonesha binti yenu, namuonesha tena haya madoadoa, akapate kumlola mgaya wake, akapate kumsola mbaya wake, akapate kumsola mbaya wake. Sasa basi, nenda kukikunja hicho kitambaa, na mtu ambaye unaenda kukutana naye, utaenda kumkuta nacho, ndo mbaya wako. Sema ndo mbaya wangu.
Ndio mbaya wangu.
Sijawahi kufeli. Mimi ndo mganga kimoja, misheni zangu huwa namaliza mara moja. Sema na huwa namaliza mara moja. Mtoto kautaka, mumeo kautaka, sasa tunaenda kumtibu mara yote umekwisha. Sema mtoto kautaka, mumeo kautaka, naenda kumtibu, nasema umala umekwisha. Sema na yule kautaka, umala umemponza, naenda kumtibu, nasema kimbele mbele kimekwisha. Atamani tena waona umeza watu, mdomo wake sema maziwa yote yamerara. Shika! Usitetemeke. Unapokuwa unatetemeka unampa adui yako kichwa. Sasa basi, hiyo unaenda kumaliza kwa dakika moja.
Marhaba, jambo.
Kazi.
Usale. Wifi yako kwa?
Hayupo.
Mtoka toka saa ngapi hapa?
Yaani ulivyotoa mguu wako ukaondoka, naenda alivyotoa mguu wake akaondoka.
Sasa niko ndani. Wewe unaniambia toka asubuhi alivyoondoka mpaka sasa bado hajarudi.
Ndio kaka.
Na hujala chochote kitu.
Ndio, mpaka mimi njaa inaniuma.
Sasa hiki ni kipindi cha wakati, ni kipindi cha mpito. Kuna kipindi mbele kinakuja, utakula milo hiyo tatu. Sawa. Utakula, utaenjoy, utafurahi. Sawa mdogo wangu?
Ndio.
Sawa.
Mume wangu, pole na kazi.
Mke wangu, saa hizi ndo unaingia nyumbani? Yaani bila aibu nakuja kabisa pole mume wangu. Wewe mwanamke. Ili kumbe nikitoka naona toka, si ndio? Mimi nadhani nimeacha mwanamke nyumbani ambaye atalinda mji kutokana na mdogo wangu. Kumbe ninapotoka naona toka. Sasa kuna faida gani ya kuwa na mwanamke? Kama mwanamke anahesabika kuwa mlinzi wa nyumba, umemwacha sasa ndio mlinzi wa nyumba? Haya, nijibu sasa, ulikuwa umeondoka wapi? Ulikuwa umeenda wapi?
Mume wangu, naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukosea, kama ulivyoona hali ilivyokuwa asubuhi. Ulivyoondoka na mimi nilitoka ili nikatafuta hata kazi ya kufanya niweze kupata chochote ili niweze kukusaidia katika baadhi ya mambo. Mume wangu,
Mke wangu, hata kama ni hali ngumu kiasi gani, mke wangu. Ungechukua kibaba cha unga pale ukaenda kuomba pale kwa mama Sofi, angekunyima unga hata viuji kidogo vya kupika.
watatuchoka mume wangu. Hata mimi na mikono na miguu naweza nikatoka nikaenda nikatafuta chochote basi. Samehe kama nitakuwa nimekukwaza mume wangu.
Nenda ndani. Kajiandae kanisani. Kuna ibada ishaanza sasa, tunakuja na kofi.
Sawa. Samahani.
Tangulia nini? Kuna kitu kimoja kinanitatiza sana.
Nini tena?
Rafiki yangu shemeji yako nahisi ananichiti.
Kama sana.
Kweli. Maana unajua ni kwa nini nimeongea hivyo? Sasa hivi amebadilika sana. Imefika stage hata napomuomba simu yake hanipatii. Sababu kuna muda anapopigiwa simu anatoka aenda kuzungumza mbali. Wakati zamani akiwa akipigiwa simu hapa anazungumza na mimi nikiwa karibu yake. Sasa hivi bana nikitoka na natoka. Taarifa zote zinazipata kwa mdogo wangu. Ile jambo linaniuma sana. Nashindwa kuelewa ni kwa nini. Nashindwa nyumbani kwenye nini. Mpaka hapa nimekosa kitu gani cha kufanya, maana wangu kufuata rafiki yangu nipatie ushauri.
Sasa sijui kapatwa na nini yule mama. Au labda na wewe una tabia hizo?
Hapana Kunze.
Hamna.
Unajua wazi kabisa sheria za kabila letu. Sisi ukipata mwanamke mmoja ni huyo huyo, ni shida.
Ya, ni kweli.
Sasa ananitoa kwenye leli kwa kweli. Yaani niwaze pesa, niwaze mke wangu ananichiti.
Ya, ni kweli, ni kweli. Yaani umaskini umemfanya rafiki huko. Wanawake. Sasa mimi niseme pole sana. Pole sana kwa sababu linaumiza. Tukazungumzie nyumbani hizi taarifa kwa sababu ni nzito.
Endelea kuzogelea barabarani italeta sintofahamu kidogo.
Sawa.
Twende nyumbani kidogo.
Patie mipasho basi kuhusu yule bwana wako mpya, maana siku hizi umenitupa.
We naye. Asubuhi tu nimefika unaanza kuniuliza mambo ya umbea jamani.
Niambie.
Ai. Shoga yangu kuhusu yule bwana mpya. Bwana ni naye na natamba naye.
Niambie.
Nakwambia. Yule bwana shida ndogo ndogo. Babu sio zao.
Wewe.
Hapa.
Mambo ya sasa hapa.
Ananipa yule.
Sio shida zake.
Ehe.
Ai.
Nakwambia yule bwana yule. Kiomba tu kidogo.
Imefika.
Wala hana mbambamba ananipa. Angalau na mimi sasa hivi na sasa hivi naonekana mtu.
Nakuona shoga yangu sasa hivi unanawiri mama.
Huyo kapuku hapa tunapoongea tu asubuhi kavaa viatu huyo kasepa.
Kaenda wapi?
Ananiambia mke wangu naenda kutafuta, si unajua sijui nini. Hajaacha shilingi hii.
Moja.
Ehe, na anategemea kile kidogo chake sasa kile kishibe.
Wewe ndio ukilishe. Ai.
Ehe.
Sasa wewe unamfuatilia nini wewe naye? Yaani mimi sasa hivi shoga yangu ninachokushauri shoga yangu, hem dili kwanza na baba Shamila. Maana yule ndio kidogo nakuona pale ukiwekeza wekeza mambo akili yako kaiweka pale. Ah, mbona utanenepa? Nini tena?
Huyu naogopa mume wa mtu yule.
Piga nani akupiga na wewe? Anakupiga nani?
Hey, shida mama shida, lakini sasa lazima niogope yule mama Shamila yule.
Ehe, kafanyaje?
Wewe unamuonaje yule mama? Siku yana nikuta, si atanibutwa mimi, ataninyonga mimi jamani.
Yule Mashamila ikibidi hata shoga yangu tumuue kama vipi anakuzibia lizi. Eh. We nini na wewe bana?
Mama
Ndo nini? Nani? Nani? Si ni yeye? Sasa tunakuja kufanya nini?
salama.
Ai. Hey. Ai. Kione.
Shoga yangu siku nabutuliwa wewe.
Ah.
Alionaje?
Piga we yule. Ai. Ni afu shoga yangu. Mimi unajua hata simu. Yaani muangalie kwanza alivyo.
Umeliona sasa jitu jenyewe ndio hilo.
Hapo unajua mbaya shoga yangu we mama.
Wewe.
Hivi huyo mume wake alidatana nini pale? Basi ana cha kumpagawisha.
Wifi, mbona hilo la kawaida najua, lakini tu sijajua huyo mwanamke ni nani.
Yaani ni bora hata ungekuwa unajua huyu mwanamke ni nani. Yaani kama mwanamke kenyewe kafupi, akaeleweki, akaeleweki unajua wifi yangu.
Kwani wewe unamfahamu wifi?
Ninamfahamu ndio wifi. Ukimwona mwanamke ambaye haeleweki, ukimwangalia mbele wala nyuma, hageuliki jamani. Si najiuliza kakangu amefuata nini pale?
Wifi, hebu niambie huyo mwanamke ni nani?
Yaani mke, unamfahamu mke wa John?
Yule mwanamke mfupi mweupe?
Ndio, ndo anateka naye yule mwanamke.
Yaani nilikuwa najua kakako kabisa kwamba ananisaliti, lakini sikutegemea kama anaweza akaenda kutembea na yule mwanamke.
Ndio hivyo wifi yangu, lakini wifi yangu ninakushauri usiende kugombana, usifanye chochote hivi, unanielewa wifi?
Nakuelewa sana wifi yangu na nashukuru sana kwa kuniambia.
Lakini wifi, kumbuka kakangu anakupenda sana, anakupenda zaidi ya sana.
Sawa, najua wifi. Asante.
Haya wifi.
Haya, tutaonana tena.
Bye, nakupenda.
Nakupenda pia yangu.
Ndio hivyo. Mimi leo nataka nijue mbaya yangu, mzigo ndio huu hapa. Nataka leo shoga yangu ninuie. Nijue mbaya yangu leo leo. Ili nijue kama wewe mganga wako shoga uko.
Sasa shogangu, maneno tu mengi, fanya kazi afu tuone kazi. Sio nakaa tu unaongea ongea ni mwenye yangu, kwani shida nini? Mimi nimekuambia yule mganga ni chombo, habahatishi na wala hakopeshi. Fanya kazi tuone kazi. Maneno ya nini?
Sasa leo ndo nataka nijue uchawi upo na nuia, na nataka nimuone leo huyo mbaya wangu, Mungu wangu, yani jinsi ambavyo nimemweka hapa. Yaani nikimuona atajuta.
Basi malize.
Manake
Anaweza shoga. Fanya muombe Mungu tena.
nime
Usiogope sana shoga yangu.
sasa hapa kazi ni moja shoga yangu. Sitaki kupoteza muda. Nataka nimjue huyo kidudu mtu. Yaani nataka nimjue. Tuondoke mtaani.
Haina shida, twende. Mimi hapa nakusikiliza wewe, tukisema twende mimi nakinukisha sasa hivi hapa.
Mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba.
Mimi nakusikiliza wewe tu shoga yangu.
Hamna shida, tuondoke.
Nimeamua jambo basi haina jinsi, unabidi mtusaidie.
Ndio wenyewe. We dada. Yaani mtandio ndio huu na nilikuona kutembea na mume wangu we dada.
Ndio huyu shoga yangu, ndio huyu huyu.
Leo utanijua mimi ni nani?
Ndio huyu huyu, ndio huyu huyu.
Mtandio ndio huu. Yaani we dada sinakuuliza. Sinakuuliza wewe.
Ndio huyu huyu.
Au nikuchome.